Ni kweli inaonekana kuna vijana chipukizi ambao wanaonyesha uwezo kwenye ligi kuu ya Vodacom
Yeah, vijana chipukizi wapo ambao wanaonyesha na wanajitoa kwa sababu kuna wachezaji ambao wamelelewa kwenye timu hizi za vijana kama ya Makongo pale, Lord Baden na vituo baadhi ya vituo vya Tanzania ambavyo vinalea watoto. Sasa wale vijana ndio wale ambao wametoka kwenye mashule Makongo na Lord Baden na hizi akademi ndogo ndogo ambazo zimetoa watoto ambao tunawapata ambao sio wavuta sigara, sio wavuta bangi, sio walevi, ndio wanaojitoa sasa hivi kuliinua soka la Tanzania.
na wanashiriki kwenye ligi kuu ya Vodacom
Yeah. Wanashiriki, ndio wameanza kuingia sasa hivi. Tunaondoa sasa kile kizazi ambacho kinaanza kupotea. Kuna kizazi ambacho kiliibuka hapa katikati baada ya waziri yule ambaye aliondoa michezo, alifuta michezo mashuleni. Hasa baada ya hapo taifa likawa halina wachezaji ambao wasomi, tukaanza sasa kuwakoteleza wachezaji ambao ni wavuta bangi mtaani, ndio maana tukaja soka letu likashuka.
Na shirikisho labda na wanaosimamia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ile misingi ya kuwasimamia vijana na kuwalea hasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inaonekana kweli?
Shirikisho la kipindi hiki lina changamoto nyingi sana. La Tenga lilionyesha ile dhamira ya mwelekeo, lakini ili hapa lina matatizo sana, kwa sababu unakuta, niongelee kama kuna vijana walienda kwenye mashindano ya Coca-Cola, wameenda mashindano baadhi ambayo wameshiriki, wamechukua ubingwa, lakini kuna wachezaji ambao tunawachagua hata leo ukienda kuwauliza TFF wako wapi wale vijana, hawajui. Sasa huwezi ukaniambia kwamba shirikisho eti linawakuza wale vijana. Hapana, vijana wenyewe ndio wanajitafutia kuliko shirikisho kuwa handle wale wachezaji.
Okay. Na labda kidogo sasa tukija kutazama msisimko wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, unazungumziaje msisimko wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ukiondoa wakati ule nyewe mnacheza, sasa hivi kuna msisimko zaidi au wakati wenu ulikuwa mtamu zaidi?
Kuna tofauti. Kipindi kile sisi tulikuwa tunacheza kwa mapenzi zaidi, japo hela ilikuwepo kidogo, lakini tulikuwa tunacheza kwa mapenzi zaidi, tofauti na sasa hivi. Kipindi cha sasa hivi hawaangalii mapenzi, watu wanaoangalia ni hela. Kwa hiyo mpira umebadilika sasa hivi, kwamba mpira sasa hivi umekuwa ni hela. Ukiwa na hela unaweza kutengeneza timu yoyote. Kwa hiyo sasa hivi mpira ni hela. Ila changamoto ya wachezaji wa kwetu wa Kitanzania, hawataki kujitoa, kwa sababu kama sisi hivi tulivyokuwa tunacheza zamani, kwamba mimi Makoye najua mpira, sihitaji kushikwa na mkono kupelekwa nchi nyingine nikatafute, kwa sababu mimi nina uwezo, nikienda nchi yoyote na hakika nitaweza. Tofauti na wachezaji wa siku hizi, mchezaji unamkuta kwenye baa ana wanawake watatu, anavuta bangi, anakunywa pombe, atacheza saa ngapi mpira? Haiwezekani. Kwa maana sasa tunabaki tu kuangalia, unakuta mchezaji wa Tanzania leo anacheza mwaka mmoja, mwakani sio mchezaji tena. Anacheza miaka miwili, kaisha kabisa. Na haiwezekani kwa mchezaji ambaye anajitunza, anajua wajibu wake, aishe ndani ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo wengi wachezaji wa Kitanzania wanakuwa wajitambui kwamba mpira sasa hivi ni hela.
Na ni mchezaji gani ambaye kidogo amekuvutia kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na ambaye unaona anaonyesha jitihada?
Kuna wachezaji wengi wazuri wanaonyesha sasa hivi.
Wako wengi, huwezi kumtaja mmoja mmoja.
Wako wengi sasa hivi. Sasa bado watasema tu kwamba mimi kwa sababu ni Yanga, kwamba nimemtaja Msuva, basi watasema tu kwa sababu ni Yanga, lakini Msuva anaonyesha.
Okay.
Yeah.
Na nataka unikumbushe kidogo kwa haraka haraka utaje timu ambazo umewahi kucheza, alafu nitakuuliza kitu mtazamaji aweze kufahamu umecheza wapi, umecheza.
Mimi nimechukuliwa nikiwa mdogo, nilichukuliwa na Mwanakatwe nikiwa timu ya Mwanza ya watoto shule ya msingi. Kwa hiyo nikachukuliwa kulelewa kwenye kituo ambacho kilikuwa Kibaha Tumbi. Kwa hiyo nimesoma kuanzia darasa la 4 nikiwa kwenye timu ya vijana academy mpaka namaliza darasa la 7. Darasa la 7 nikiwa hapo nimecheza timu ya under 17, timu ya taifa watoto, under 20 na under 21 na timu ya taifa ya Tanzania. Baada ya kutoka pale nilijiunga na Kagera, nikacheza msimu mmoja Bukoba, lakini sikumaliza msimu kwa sababu nilirudi shule.
Kwa hiyo nilicheza kama miezi miwili, nikarudi kuja kuendelea na mitihani, nilikuwa form 4 kipindi hicho. Baada ya kumaliza form 4 nilijiunga na Young Africa. Nikacheza misimu mitatu nikiwa Young Africa. Baada ya kutoka Young Africa nilisafiri kwenda Santiago, Chile, nikaenda kucheza kwenye timu moja inaitwa La Catholique mwaka mmoja. Baadaye nikarudi Young Africa nikacheza msimu mwingine. Ndio ikatokea mgogoro wa Yanga na Simba kusajili. Nikachukua hela huku na huku, wakataka kunifungia. Mungu akajalia sikufungiwa, tukabadilishana wachezaji kati ya mimi na Steve Mapunda. Nikaachiwa huru, nikacheza tena msimu mwingine Young Africa. Baadaye Simba wakakata tamaa, wakaja tena kunifuata. Na naomba nilieleze hili kwa sababu wana Yanga wengi huwa walitambui. Kipindi hicho Francis Kifukwe ndio alikuwa anatoa hela. Francis Kifukwe alitoa hela ya kunipa mimi ili niweze kusajili Young Africa. Alikuwepo Sauko, alikuwa ni katibu kipindi kile, katibu mkuu Sauko. Akazichukua zile hela, akanichukulia tu mimi poa. Akaambia naombeni hela kwa sababu hela zimeshatolewa tayari. Sauko hakunipa ile, akasema mimi ni mtoto. Kwa hiyo mimi nilichofanya nikaenda kusajili Simba.
Ndio sakata lilikuwa hilo.
Ya, nikaenda kusajili Simba.
Ulidumu Simba kwa muda gani?
Simba nilicheza mwaka mmoja. Nilicheza mwaka mmoja, tukaja tukakorofishana na Mwameja. Ya, Mwameja kuna sehemu, kwa sababu mimi Simba wakati naenda Simba nilikuwa kwenye uwezo mkubwa tu. Kwa hiyo kila mechi nyingine nilikuwa nafunga magoli 6, 5 mwenyewe. Sasa kuna mechi moja mimi nilifunga, nilicheza na Majimaji Taifa nikafunga magoli 6 peke yangu. Ya, tulishinda mechi hiyo magoli 8 nikiwa Simba. Kuna tajiri mmoja akasema Makoye njoo huku. Nikaenda kule akanipa milioni. Baada ya kunipa milioni, ndugu yangu alikuwa ni captain, naye akaenda kule. Baada ya kwenda kule akaambiwa, unajua matajiri hawanaga siri. Akaambiwa kwamba kaja Makoye huku kanipa, nimempa milioni, wewe njoo kesho. Sasa mimi akanipigia simu, niko Mwenge narudi, nimepewa na taxi, nimepewa narudi. Akaniambia ukija mazoezini uje na 500,000 na mimi 500,000. Nikamwambia sawa, nikamkubalia. Mazoezini nimeenda nikampa laki, akalikataa. Akaniambia amua moja, kucheza Simba kucheza timu nyingine. Nikamwambia maisha sio Simba. Kwa hiyo nilicheza Simba kwa uadilifu, ila nilichowaambia kwamba mimi nimeenda Simba, sijawahi kucheza mechi Simba nikiwa na Yanga. Niliwaambia mimi nasajili Simba, mimi na mapenzi na Yanga. Kwa hiyo nasajili Simba, lakini siko tayari kucheza mechi ya Simba na Yanga.
Kwa ukubahatika ukucheza?
Sikuwa sijawahi kucheza.
Yote ni kwa sababu ulikuwa na mapenzi.
Sijawahi kucheza. Simba na Yanga nachukua begi langu naenda nyumbani.
Kabisa.
Ya, nadhani Watanzania wengi walijua hilo swala. Sijawahi kucheza.
Ili
Na mimi ndio nilikuwa ni tegemeo pia, kwa sababu mimi na Steve Mapunda ndio tulikuwa watu tegemeo ya mbele, Gabriel na kina ya.
okay. Okay. Kwa hiyo yani mechi ya Yanga ulikuwa huwezi kucheza, mapenzi.
Mimi nachukua begi langu naenda nyumbani. Ya, napenda Yanga Afrika. Baada ya hapo nimeisaidia Simba, nikaipa ubingwa. Mimi ndio nilifunga goli la mwisho tukiwa Mwanza. Tunacheza na Mtibwa. Ya, nilipata upinzani mkubwa sana wakati nacheza Simba, kwa sababu baadaye Sianga naye akakosa uvumilivu, kwa sababu nilianza kuwekwa benchi kwa lazima, kwa sababu fulani kasema. Lakini Sianga akiona mambo yamekuwa magumu ananiingiza, akiniingiza nafunga.
Okay.
Na yule tajiri aliniambia kila goli ukifunga laki, nilikuwa nafunga mimi. Nikiingia hata kipindi cha pili, huwezi kuamini, naweza kufunga matatu, mawili.
Na washambuliaji wa sasa wanaonyesha jitihada ambazo mlikuwa mnazionyesha nyewe wakati ule
Yeah.
Stop.
na ushindani.
Hajamaliza hiyo swali.
Bado unaendelea?
Swali la kwanza hajamaliza.
Ndio.
Mambo ya EPL hujasema.
Baada ya pale sasa, baada ya hapo nikacheza, baada ya kuipa ubingwa Simba, tukaingia kipindi kile kwa kuna muungano. Tukacheza ligi ya muungano, tukawa washindi wa pili. Baada ya washindi wa pili, mimi kutokana na siku nimerudi nyumbani na nasikiza kipindi kile kwa Radio Tanzania, di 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 di, wachezaji walioacha Simba Makoye naye yumo. Kwa hiyo ukiangalia kuna wachezaji wengi ambao walibaki Simba walikuwa hata wachezi, lakini mimi ambaye nilikuwa nacheza kila mechi na mimi ndio ninafunga magoli, nikaachwa. Nikaambia basi haina shida. Nani kocha alikuwa Yanga, nishaanza kumsahau jina, akaniita Rwanda.
Shungu.
Sungo.
Shungu akaniita Rwanda, njoo Lion. Nikaenda Lion nikasajili. Japo nilichelewa usajili kwa sababu niliwahi usajili wa ligi ya Rwanda, lakini mashindano ya kimataifa nikawa nimechelewa. Kwa maana mashindano ya kimataifa nilichezea jina ambalo si la kwangu.
Sio kwako.
Ila ligi nilichezea jina langu. Baadaye baada ya kumaliza mashindano ya kimataifa nikaanza kutumia jina langu. Ndio maana kuna Watanzania wengine wakawa wanasema oh, nimebadilisha majina si nini. Sio kweli ya. Nimecheza Lion kwa mafanikio makubwa, nimeipeleka mpaka finali za CAF. Lion nikahamishiwa APR. Sasa APR baada ya nimecheza miaka miwili nikahamia APR baada ya Wanyarwanda kunikubali kwamba nihamie APR, japo waliandamana mpaka kwa Kagame.
Walienda kwa nini?
Waliandamana Wanyarwanda wakutaka mimi niende APR kwa sababu APR ni timu ya jeshi na Lion ni timu ya Wanyarwanda, yani ya wazawa, yani wa pale. Sasa hawakupendezewa hilo swala. Kwa hiyo waliandamana, wakaenda kwa rais na mkuu wa majeshi Kabarebe akawakubalia, basi wakaongea wakakubaliana, mimi nikajiunga na APR. Kwa hiyo nimecheza APR, nimeipa ubingwa mingi tu. Yani nimefanyia makubwa APR mpaka nilipokuja kuumia nikaamua sasa kuachana na mpira, nikarudi shuleni kusoma.
Okay.
Yeah.
Kwa rudi tena darasani.
Nirudi tena darasani kusoma basi.
Okay. Okay, sasa tuweke nukta hapo.
Ndio. Ndio.
Jitihada, juhudi zako zimeonekana.
Ndio.
Jitihada ambazo zinaonyeshwa na washambuliaji hasa wazawa, unafikiri zina matunda?
Yaani sasa hivi kuna tatizo la wachezaji baadhi ambao wanajitambua. Anamsifia sana Ulimwengu na Samatta na wachezaji wengine ambao wanajitambua. Unajua sasa hivi wachezaji wa sasa hivi wanashindwa kujielewa kwamba mpira umekuwa ni hela, kwa sababu wanasubiria kwanza, wanasubiria mazoezi ya mwalimu tu. Yaani zamani ukienda ufukweni, hata wewe kwenda kutembea utakuta wachezaji zaidi ya 5 au 20 wanakimbia wao wenyewe tu. Alafu ukimuuliza mazoezi lini, anakuambia mazoezi jioni, ana mazoezi ya timu. Lakini leo ukienda ufukweni utakuta watu tu ambao wameenda ku act move, wameenda kufanya nini, hakuna mchezaji anayekimbia ufukweni. Huwakuti hata ukienda kwenye majimu humkuti mchezaji peke yake tu anajitoa kwamba mimi nafanya mazoezi, najitengeza mwili wangu ili niweze kutoka, kwa sababu kuanzia Rwanda na kwenda sehemu zozote mpira wanachoangalia waangalii ufundi, wanaangalia kwanza kitu cha kwanza uwe na nguvu, kwamba ukirushwa mpira juu mkigombania nani anawini, unawini wewe na wini nani. Wakishalipata hilo ndio wanaanza sasa kuangalia, wanaanza kurudi sasa kipindi mara ya pili kwamba huyu je ana akili ya mpira. Lakini kitu cha kwanza ni nguvu. Sasa unakuta Tanzania hakuna nguvu, ila anajua mpira lakini nguvu hana.
Okay.
Anakula nini? Anakula chips.
CI.
Mazoezi hafanyi.
Kwa hicho kitu
Kwa hiyo kwenda muangalie hata Ulimwengu, muangalie Samatta. Yaani ukiwaona yani wako tayari. Yaani ukimuona mchezaji anayejitambua unamuona sasa yuko tayari. Lakini wachezaji Tanzania hamna. Yaani hata leo mimi unaweza kaniambia niende kwenye mechi nikacheza nao nikaonekana niko sawa nao tu. Kwa sababu anachelewa kulala, hali chakula anachostahili, anakunywa pombe muda mwingi. Sasa nguvu atazitoa wapi? Ndio maana unaweza kukuta mchezaji wa leo wa Kitanzania ukimchukua hata anapoenda kucheza ndondo, si ndondo, hakuna tofauti na wale wachezaji wale wa mtaani. Huku zamani sisi ukinichukua tu mimi kwenda kucheza mechi ya mtaani, mimi nilikuwa sijawahi kucheza mechi za hizi, lakini marafiki zangu ambao nashibana nao waweza kanichukua Makoye twende kanisaidie. Sio ananipa hela, anipi hela, kwa sababu mimi nashibana naye, naenda kumsaidia.
Okay.
Lakini mtu atakapokuja kuangalia ataona kabisa kwamba huyu anawaonea wenzake. Yaani hata wewe ambaye hujui ukikaa tu unaangalia unasema huyu anawaonea, lakini sasa hivi hamna.
Yes. Okay.
Ndio tofauti yake hiyo.
Na labda tukiama hapo tuje kuangalia pia nafasi ya umelizungumza hilo, lakini nafasi imekuwa finyu sana ya wachezaji wetu kutoka kucheza nje.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna wengine wanaenda nje, lakini baada ya muda wanaona tena wamerudi huku. Ameshasaini mkataba, sijui mkataba umeendaje endaje, ametamani kurudi huku. Yawezekana hii inachangiwa na nini?
Hiyo ndio nimeligusia hapo. Najua mimi Makoye unakuta nyumbani kwangu najulikana. Ninapoenda sehemu nyingine, nyumba nyingine, kuja kukujua wewe ni Makoye, inabidi uonyeshe kwamba watu walikujua kwamba wewe ni Makoye. Sasa wachezaji wengi wa Kitanzania wanatoka hapa, mimi ni Ngasa au mimi ni Juma. Anaondoka na ile sifa ya Tanzania kwamba Tanzania wanamkubali.
Sasa kule akienda wanamchukulia Juma ni mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida tu. Wanataka aonyeshe. Wakishaonyesha sasa pale kwamba kumbe huyu ni Juma na Tanzania kumbe huyu ni mtu ni hatari, wanarudi sasa Tanzania kuuliza, huyu mtu ni hatari sana. Lakini sasa wachezaji wa Tanzania wanatoka hapa, wanajulikana kwamba hapa wanatengeneza hela na kwa jina lake, lakini akienda kule kushindana kwa wenzake anaonekana ni mchezaji ambaye ni wa kawaida tu, hawezi. Hasa anafikiria niendelee kukaa kule au nirudi kwa Tanzania ambako mimi nikipita watu wananishangilia. Kwa upeo wake anarudi Tanzania.
Okay.
Ni kama mimi wakati ninakwenda Rwanda. Mimi nimeenda Rwanda nikakuta timu ambayo nacheza Lion. Timu ambayo nafasi nacheza captain wa timu ya taifa ya Rwanda.
Okay.
Sawa? Mimi nimekaa benchi zaidi ya mechi kama 5 nakaa nje. Mimi ni star Tanzania, nacheza timu ya taifa, Simba na Yanga wananigombania, nimeacha kurudi, nimeenda kule. Lakini nimefika kwenye ile timu, mimi nakaa nje mechi 4. Mechi ya 5 nakuja kucheza na Mkula pale. Captain kaumia. Kabidi mimi nikaingia kipindi cha pili kinaanza tu nikaingia. Nilifunga goli 4.
Jitihada.
Jitihada. Kwa hiyo sasa nilikuwa najitunza, nasema ipo tu siku watanipa hiyo nafasi. Waliponipa nafasi nikaonyesha. Kwa hiyo sasa nikawa sasa na mazoea ile ya kuingia, nikawa naingia. Mwisho wake ikatengenezwa mfumo, mwalimu akasema kwamba mimi nitakuwa naanza kwenye kikosi cha kwanza.
Okay.
Basi kuanzia hapo nikapewa na jezi kabisa, nikabadilishwa nikapewa na namba 10.
Okay. Sasa tutamaliza maliza Makoye. Nikumbushe mechi gani ambayo ni ngumu sana kuisahau na beki gani alikuwa anakusumbua sana?
Mechi ilikuwa ngumu, nimecheza mechi ngumu, nimecheza na Simba, kwanza nilikabana na Kasongo Asumani kipindi kile alikuwa anacheza rafu sana na Abubakar na Abu. Yeah. Kasongo alikuwa anacheza rafu mbaya sana kipindi kile naanza kucheza, ndio mechi yangu ya kwanza Simba na Yanga nilikabana na Kasongo.
Okay.
Naikumbuka mechi ilikuwa ngumu japo tulishinda goli 3.
Okay.
Yeah. Mechi nyingine ambazo nazikumbuka ilikuwa ni APR na Lion Kigali.
Bonge la mechi.
Ilikuwa bonge ya mechi ambayo tulishinda dakika ya 90 kipindi kile Lion ndio inaanza kwa miaka 10 haijawahi kupata ubingwa, mimi ndio naipa ubingwa kwa mara ya kwanza.
Okay.
Na rais akatupa gari Kagame.
Kila mtu.
Gari aliipa timu.
Okay.
Ya, na sisi alitupa zawadi ya dola 500 500 kila mtu. Yeah.
Na hebu hivi sasa tumezungumza mengi lakini watu tumestop huko.
Yeah.
Nimebakiza dakika 4 tape kuja.
Tumalize.
Yeah.
Ngoja tunamalizia hapa. Tumalizie ili watu wanataka kujua Makoye yuko wapi muda huu.
Mimi naishi Tabata. Maswala ya soka nilijitoa kidogo wakati nimeporudi shule nikawa nimesoma. Mimi ni meneja marketing wa Panthers Park iko Segerea. Bado ni mshauri wa michezo kwenye shule za Fountain Gate zote. Tuna Fountain Gate Segerea, tuna Fountain Gate Dodoma. Yeah. Na Segerea pia tuna Fountain Gate. Kwa hiyo nina shule tatu ambazo nasimamia masuala ya utawala, pia ni manager pia. Kwa hiyo ninajihusisha na masuala hayo.
Okay. Okay, asante sana, tunashukuru sana kwa kuzungumza vyema hadi muda ume.
Haya. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Labda swali moja tena kwa mimi ninavyoona ungeongezea kwamba idadi ya magoli aliyofungwa.
Kila siku wanachagua wachezaji wapya. Timu ya taifa haichaguliwi kila siku. Timu ya taifa ni kama zamani ninachoongelea, kama sasa hivi Yanga nadhani wamejirekebisha japo Simba hawajakaa vizuri. Kwamba na timu ya taifa ilivyokuwa zamani, kwamba timu ya taifa hata sasa hivi ukiambiwa uhitaji timu ya taifa ya zamani, kwamba leo anaanza nani, unaweza kutaja Yanga au timu ya taifa 1 mpaka 11. Unaona ni wale wale, japo kutakuwa kuna vijana ambao wamejitokeza, kuna wazee wengine wameshaanza kuchoka choka, wanakuwa wanaingia kipindi cha pili, wanaingia mpaka nao wanazoeleka na watu. Hata timu ya hata Yanga kipindi cha kwanza, kipindi kile cha nyuma sisi tunacheza na niliyokuta. Unakuta hata mtoto mdogo ukimwambia taja listi ya Yanga na Simba leo, anaitaja bila hata mwalimu, na ukiangalia ni ile ile. Lakini sio kwamba eti hakuna vijana ambao wamechipukia wana uwezo. Tulikuwa tunaingia kidogo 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 na sisi tunazoeleka, ndio timu ya taifa. Leo ukija kuangalia ni mpya kabisa, kesho mpya kabisa. Alafu mtu analalamika hawajakaa kambini. Timu ya taifa haikai kambini. Timu ya taifa inakaa siku mbili, wanazoeana, kocha anatengeneza mfumo, inacheza.